Hii ni Fumo 255 na tunakuletea dondoo za michezo na burudani, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 muda huu na uweze kupata kila kinachoendelea katika mitandao ya kijamii huko katika nyanja ya michezo na burudani. Na kubwa tunakuletea kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunafahamu kwamba hivi sasa kiko Misri katika mji wa Ismailia kule kwa mafarao hao wakijiandaa na mchezo mbalimbali inayowakabili na huku wakiimarisha kikosi chao, na anakuletea tu kile kinachoendelea huko kwa muda huu ni kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club muda huu kimefanya mazoezi ya kuimarisha misuli. Nadhani unaweza ukaelewa mazoezi ya kuimarisha misuli kwa maana ya kuchukua vyuma vizito vizito vile na kuvipush up, kusukuma, kukimbia hapa na pale. Unaweza ukashuhudia picha hizi ambazo zinakuonyesha ni kwa namna gani Simba wameamua na wameanza mazoezi yao kwa kasi kwelikweli. Unaweza ukawaona mastaa hao wa Simba Sports Club waliosajiliwa wakiwa wanafanya mazoezi mazito, mazoezi ya kuhakikisha wanaimarisha misuli yao na tayari kujiandaa na mashindano mbalimbali yanayowakabili. Kama unavyoweza kushuhudia hapo mtazamaji, katika hizi picha ambazo nimekuletea hapo na kukuwekea, unaweza ukaona ni kwa kiasi gani mazoezi yakiwa yanaendelea. Unaweza ukaona wachezaji hao wakina JEAN AHOUA wakiwa wanainua vyuma vizito na kupasha misuli kwelikweli, lakini Valentino Nouma huyu mchezaji naye akiwa anaonyesha kile ambacho kimempeleka nchini Misri si kukaa bure bure, bali ni kufanya wajibu ambao umemfanya aingizwe ndani ya kikosi cha Simba na kulipwa fedha nyingi. Lakini Steven Mukwala ni miongoni mwa wachezaji hawa ambao wanaonekana hapa katika hizi picha mnato wakiwa wanafanya mazoezi ya misuli, na Augustine OKEJEPHA, Debora Mavambo ni miongoni mwa wachezaji hao ambao wanaonekana hapa katika hizi picha nilizokuwekea wakiwa wanapasha misuli, na wanafanya mazoezi magumu magumu ya kuweka misuli sawa. Lakini kuna Joshua Mutale, Chauma Karabu, lakini usisahau kwamba golikipa ama mlinda lango nambari 1 wa Simba Sports Club Ayubu Lakred naye akiwa amewasili katika kambi hiyo huko Ismailia nchini Misri kujiunga na wenzake pamoja na benchi la ufundi ambalo tayari lipo huko kukita kambi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano mbalimbali. Simba Sports Club wanakabiliwa na ligi kuu soka Tanzania bara, lakini usisahau kwamba pia Simba hiyo hiyo ni miongoni mwa timu mbili kutoka Tanzania zitakazoshiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni Simba na Coastal Union. Hizo timu mbili zitashiriki, lakini pia usisahau kwamba Simba wana kibarua watakaporejea katika mchezo wa ufunguzi ligi kuu soka Tanzania bara, lazima kipigwe pale kwanza ngao ya jamii, na ngao ya jamii kwa mujibu wa kanuni ya bodi ya ligi ni mshindi namba 1 wa ligi kuu atacheza na mshindi namba 3, na hivyo Simba Sports Club atakuwa na kibarua cha kumenyana na mshindi namba 1 ambaye mpaka sasa anafahamika ni Young Africans, mabingwa hawa mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa namna unavyoona, unaona kikosi cha Simba kikiwa kinapasha misuli, unaona kikosi cha Simba kikiwa kinafanya mazoezi magumu magumu katika kuhakikisha wanajiimarisha. Unajua tena safari ni hatua, wametoka Dar es Salaam na moja kwa moja mpaka nchini Misri, na hivyo walianza na mazoezi mepesi mepesi, mazoezi ya kukimbia na mazoezi mengine mepesi mepesi. Sasa wameingia kwenye mazoezi magumu magumu ya kuinua vyuma vizito vizito, kuiweka mili sawa. Lakini baadhi ya wachezaji ambao wametoka moja kwa moja huko walipokuwa na kujiunga na kambi, akiwemo Ayubu Lakred ambaye yeye alitoka moja kwa moja kwao na kujiunga na kambi ya Simba Sports Club huko Ismailia nchini Misri. Unaweza ukasema hapo ama kutupia komenti yako ukatuambia unaonaje mazoezi haya ya Simba Sports Club yanayoendelea huko. Unadhani Simba Sports Club msimu huu kuna kipi kitapata kunako ligi kuu, ligi ya kombe la shirikisho Afrika na ligi ya kombe la shirikisho CRDB benki ya hapa Tanzania na michuano mingine. Yote kwa yote, unaweza pia ukatoa komenti zako na kulaiki, ukatoa maoni yako kwa namna ulivyoona kikosi cha Simba ambacho kimejawa wachezaji wengi vijana, wachezaji wachanga lakini wenye hari na moyo na hamasa ya kubwa ya kuipigania nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255, Instagram Fumo 255, Twitter na FB kote huko Fumo 255.